Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na NJ pamoja na Diamond Platnumz. Mambo ni ya moto kweli kweli. NJ hapa naona alikuwa kwenye Rolls Royce ambayo Diamond Platnumz aliweza kutua nayo pale kwa Haji Manara kwenye 40 ya mtoto wa Haji Manara ambaye ni Gharibu siku ya juzi. Unaona bwana, so kuna video hapa ambazo zinazidi kupostiwa zikionyesha jinsi ambavyo huyu mtoto watu wanasema ni kama vile mtoto alikuwa hana amani. Mtoto alikuwa hana amani. Kwa hiyo watu wanajaribu kuonesha video mbalimbali ili kuprove hilo kwamba bwana mtoto mbona kama hana furaha, hana amani. Anaonekana kama yani yuko mazingira fulani hivi ambayo haelewi elewi jambo. Lakini watu wanasema ni kawaida kwa sababu mtoto huyu bwana ni siku nyingi alikuwa bado hajaonana na wazazi wake. Kwa hiyo ni kawaida. Unaona bwana, kwa sababu mtoto alikuwa ameshazoea tu mama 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 kila sehemu, lakini sasa hivi kukutana na babake anaona nini hiki na nini, yani unajua zile. So kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema mtoto kama hana amani hivi, yani muda wote amepoza, sijui shida ni nini. Kwa hiyo Tanasha yuko wapi? Msiniambie hajaja. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba mtoto kamzoea anko wake wa Kenya, wasilazimishe ubaba. Akaja akasema kweli anakuwa kama anaogopa ogopa, hajisikii utulivu. Sijui anaona wageni hajawazoea, labda bondi hafifu kabisa. So huyu hapa anasema eti mtoto kawazoea, akamzoea anko wake wa Kenya, maana yake mchepuko au bwana mpya wa Tanasha Donna Oketch. Yeye akaja akasema kwamba ndo madhara ya kuwaona watoto kama mara moja kwa mwaka kama mafao ya NSSF. Anasema mtoto anakusahau kabisa. Yakaja akasema kwamba wangekuwa wale wa South Africa sherehe ingekuwa yao jana, kwa sababu kwamba sasa wale watundu na tayari wanaongeaga maneno kama yote, wanaongea maneno kama yote. Huyu bado ni mdogo na ni mpole sana, hana mahekaheka. Wale wangelikuwa wanauliza watu maswali kuanzia Manara hadi mama yake Manara, ila utashangaa akikaa na wale wiki tu atachangamka. Okay, kwamba bwana huyu mtoto akikaa na wale wa South Africa wiki moja tu nashangaa tayari mtoto kasha changamka. Yakaja akasema kwamba, anasema kwamba yani nyie hamna mtoto, kwamba yani nyie mwingine akaja akasemaje huyu mwingine akaja akasema mtoto hajazoea watu wengi. Mtoto huyu akaja akasema kwamba Kenyan we are demanding for our NJ to come back home. Hatucheki. Da, Wakenya bana. Yakaja akasema kwamba akapoza sababu hajazoea familia, hajazoea kabisa watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajamzoea baba wa Tanzania, amemzoea baba wa Kenya. Kwa sababu kwamba NJ ni mgeni, hajazoea, na pia mama yake kamlea na heshima. Hanaga mapapara papara huyu mtoto mpaka shule, he is a humble boy. Kwa sababu kwamba hawezi kuwa na amani sababu hawajui, anaona kama anaibiwa hivi. Mwingine pia akaja akasema mtoto hawezi kuwa na happy kwa baba kwa sababu Watoto wenyewe anawalea kama mafungu ya samaki. Lavu za watoto inabidi zifanane kote kote. Saa wewe uko bize na mtoto mmoja, unafikiri hata mimi nitapenda? Yakaja akasema kwamba pole sana Baba Tiffah, ndo ukubwa huo, yani furaha mpaka machozi yanatoka. Kwamba yani furaha mpaka machozi yanataka kutoka. Hayo ndo mapenzi ya baba na mtoto. Kwa sasa kwamba Diamond mbona kama mtu fulani hivi kametulia. Huyu akaja akasema mideko imezidi. Kwa sababu kwamba mtoto kama hajaonana na mzazi wake siku nyingi inakuwaga hivyo. Kwanza kamisi, alafu anampenda mzazi wake pia, inajitokeza mideko kidogo, lazima atakuwa hivyo. Kwa sababu kwamba msilaumu baba mtoto. Geti kali huyo, yeye na katuni katuni na yeye akiwa Nandi, kwamba msilaumu baba mtoto, geti kali huyo, yeye na katuni katuni na yeye akiwa na Nandi, kwa hiyo mpaka azoee. Yakaja akasema tatizo lugha. Sasa kwamba hajazoea Tanzania ama anaona yakaja akasema hapo anaona anazinguliwa tu, anaona misura inamtisha mamake bonge la queen. Mwingine akaja akasema kwamba na hajui kanzu maskini. Kwa sababu kwamba familia ya comedy hiyo lazima mtoto aogope. Kwa sababu kwamba hajamzoea babake. Kwa sababu kwamba content ya kidwanzi. Kwa sababu kwamba anajua bibi ni snitch tu, ndio maana amemkazia maziwa mazima. Yakaja akasema kashangaa kamuona baba. Kwa sababu kwamba mama yake hampi amshamsha kama Zazi Boss Lady na Tiffah. Kwa sababu kwamba kama kwa sababu kwamba tatizo lugha. Kwa sababu kwamba mbona babake mtu machozi yanamlengalenga machoni. Yakaja akasema hakafumbi mdomo kama ndugu zake wa Sauzi. Kwa sababu kwamba mtoto hana raha, itakuwa babake ana shida. Mwingine pia akaja akasema mjomba hapo haujapigwa kabisa. Kwa sababu kwamba Viswahili hawaelewi au vipi? Kwa sababu kwamba kwani uliwahi kuona akiwa nao karibu ama kwamba ama vipi? Punguza umbea, huyu ni mtoto ila wa Tanzania bwana. Yakaja akasema we naye huoni video zote nazoposti au kipofu nini? Mwingine akaja akasema ba mtu naye kama roho inamuuma hivi, akaweka emoji ya kulia. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba yani kajitahidi kuonesha furaha lakini wapi, roho yake inamuuma. Kwa sababu kwamba huyu dogo anamuogopa bibi yake. Kwani amuoni huyo bibi? By the way, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kama anataka kulia. Anataka kulilia nini tena jamani? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.